Mtazamaji wangu, karibu katika kipindi cha magazeti kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Siku nzuri ya tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka 2016, anayekuletea habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo. Kama kawaida, siku ya leo mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi. Tukianza kulipitia gazeti hili mtazamaji, katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa ya kwanza na kupewa uzito, gazeti hili limeandika polisi wote hawa wameuawa kwa risasi. Gazeti hili likaendelea kuandika vifo vyao vyaacha maswali na mshtuko. Gazeti hili mtazamaji likaendelea kutuambia ugaidi, visasi vya tawala inasikitisha. Kukiwa kuna habari picha ya polisi waliouawa kwa risasi. Polisi wa kwanza ni RPC Balo, mwingine ni Traffic Mensa, lakini mwingine ni SSP Palingio, mwingine Palanjo, mwingine ni huyu hapa ni SSP Palanjo, mwingine ni Traffic Kinyogoli, mwingine ni Afande Swai, mwingine ni SSP Njiku, mwingine ni Afande Adam, mwingine ni Afande Edgar, mwingine ni Afande Kakoko, mwingine ni WP Jackie, mwingine ni Afande Ngonyani, mwingine ni Koplo Tito, mwingine ni WP Judith, mwingine ni Afande Com na Afande Francis. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la Jumanne siku ya leo, tarehe ikiwa ni 30 mwezi ni Agosti 2016 ndio mwaka. Gazeti hili likaendelea kutupa habari nyingine, wajawazito huzuiwa kushuhudia kupatwa kwa jua. Ikiwa ni siku ambayo tunaelekea kukaribia kupatwa kwa jua, gazeti hili limeendelea kutupa habari hii kiundani zaidi, na habari hizi utazipata uweze kujua ni kwa nini wajawazito huzuiwa kushuhudia kupatwa kwa jua. Gazeti hili pia limeendelea kuandika katika ukurasa wa mbele, uchawi wa kutwa alipofia Mtikila. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika hali ni ngumu Bongo, mastaa sasa wafanywa viroba, kukiwa kuna habari picha ya Amber Lulu. Lakini pia gazeti hili likaendelea kutuambia baadhi ya vinywaji mezani zimo konyagi, wadai zinabana kipato, waongea na uwazi. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo. Nyingine kubwa na ya mwisho katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika mwalimu auawa kwa mapanga na mumewe. Kisa utakisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine gazeti hili limeandika Wema katikati akikata bapa, usikose habari hii kiundani zaidi, kukiwa na habari picha ya Madam Wema. Lakini pia na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ukweli na Uwazi sina la ziada. Zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo mtazamaji wangu. Zaidi tu kwa upendeleo, twende katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa ambayo ninaikupa mtazamaji wangu kama upendeleo ni kuhusiana na uchawi wa kutwa. Gazeti hili linatuambia pwani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiyo ndiyo kauli inayoweza kutumika kueleza vitu vinavyoashiria imani za kishirikina vilivyokutwa kwenye eneo la Msolwa Kibiki Chalinze mkoani hapa, mahali alipopata ajali na kufariki aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia DP Mchungaji Christopher Mtikila. Gazeti hili limeendelea kuandika habari kutoka kwa chanzo chetu zilitua kwenye dawati la gazeti hili zikieleza kwamba tangu kifo cha Mtikila, eneo alipopata ajali limegeuzwa kuwa kituo cha kufanyia ushirikina ambapo watu wasiofahamika wamekuwa wakionekana mara kwa mara, wakati mwingine nyakati za usiku wakifanya vitendo vinavyoashiria ushirikina. Gazeti hili linaendelea kutuambia njooni mjionee wenyewe, yani eneo lote Limejaa tunguli na hirizi. Wakati mwingine usiku watu wanacheza ngoma za kichawi. Kwa kweli hali hii inatisha. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako, usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu, uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Zaidi nitimishe na habari hiyo, nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV Online. Zaidi nikumbuke kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, kuzipata habari hizi unazipata kwa urahisi kabisa. Tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, nikwambie asante sana, nikushukuru na nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu mara tu zinapowekwa kwenye mtandao. Aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Zaidi nikutakie wakati mwema. Bye bye.